Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Kwa majina ni Belinda, nimeokoka na namshukuru huyu Mungu. Mimi nikikuja hapa nilikuwa mama watoto wawili na yule second born kabla nikuje huku akizaliwa walikuwa twins. After 6 months kupata wale watoto, mmoja akaaga. So aliyebaki na ndiye alikuwa first born, akaishi sana akinisumbua na magonjwa. Mpaka nakumbukanga alikuwa amezaliwa na kukoroma, na nikampeleka dispensary yenye iko karibu na sisi, wakanirifaa wakaniambia itabidi huyu mtoto umpeleke Kenyatta aone daktari mkubwa wa ENT. Bwana sifiwe. Na mimi nikafanya vile waliniambia, nikafunga safari na nikaenda Kenyatta. Kwenda yule daktari alipomuona, alipompima, akaniambia huyo mtoto kuna bone huwa inakaa hapa kwa shingo, inakaa kama ya kuku, inakuanga round. Na hiyo yake yeye yake haikumachua. So wakaniambia vile dawa nitanunua na vile nitafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
2013 Mungu akatuwezesha kukuja hapa. Na tulipokuja hapa vile Mungu alituwezesha, Sunday ya kwanza nakumbukanga nilikaa na yule mtoto pale kwa kona. Ishara ya kwanza kwa mwili wake, kitambo vile tuliingia tu tuliland kwa hii mlango, akakaa pale. Yeye alilala mpaka service ikaisha. Bwana asifiwe. Operation yake ilianza immediately. Mimi service ikaendelea, watumishi wakapreach, kila kitu ikafanyika. Kushtuka kuangalia mtoto alikuwa ameloweka maji kila mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumaanisha malaika wa deliverance walimwanzishia operation immediately vile aliingia pale. Na nikawa ninakuja naye, maana wakati nilipeleka Kenyatta aliniambia huyo mtoto hafai kukula chakula zimepikwa kwa barabara, hafai kukula chenye mtu ndiye amepika. So ile bone isipate infection yoyote, maana ikipata infection yoyote haitaweza kupona na haitakomaa. Mimi naye nikawa wa kufanya vile niliambiwa, asipigwe na baridi. So ile mtoto maisha yake yote ilikuwa hata jua ikiwaka vile anacheza, hayuko na chini ya sweta tatu kwa mwili. Ile kitu ikawa inanisononesha sana kabla tufike hapa. Lakini vile nimewambia siku ya kwanza nilipokanyaga hapa na tukakaa, yeye operation yake ya healing ilianza immediately. Bwana asifiwe.
Amen.
Na siku moja nikawa tu nakuja naye, siku moja ndio nitakwambia ikifika Mungu anataka kukutendea jambo, lakini lazima ataleta kitu kinakaa kizuri ama kinakaa kibaya, lakini kwa yote anataka kujitukuza. Yule mtoto akashikwa na homa kali, anatetemeka, anafanya nini? Nakumbukanga hiyo Wednesday nilikuja na yeye, nikaambia mtumishi. Na mtumishi nikamwelezea vile niliambiwanga Kenyatta, akashika anointing na akamweka, akashika kwa shingo hapo na akaomba na akaniambia huyu mtoto kutoka leo atakuwa sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na maana Mungu ni wa process. Kumbe yule mtoto mimi sijui ndani ya mwili yake nini ilifanyikanga vile alizaliwa. Kumbe alikuwa amejaa makohozi kwa kifua. Maana nakumbuka hizo vitu zilikuwa zikimsumbua, nasikia nakwambia mami, mami kuja nigonge gonge mgongo, nasikia kutapika, lakini vitu zinaninyonga hazitoki. Bwana asifiwe. Na sikio vile mtumishi alimshika tu hivyo hiyo wiki. Na kwambia tulimletanga kama hajisikii vizuri, lakini hiyo hiyo wiki tu immediately akaanza kutapika vitu nzito nzito, hata ungefikiria alikula choo na mdomo. Nikawa naangalia mtoto najiuliza, hii yote ilikuwa ndani ya mwili wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ilikuwa healing point yake, turning point yake ilifika. Maana yule mtoto alikuwa na baridi simpate, asikule vitu baridi, asifanye nini. Bwana asifiwe. Na hata hiyo Wednesday nilipomleta, nakumbuka pastor alimuuliza, unakulanga vitu baridi? Akasema hapana. Lakini hivyo ilikuwa ni ile shida ndio ilikuwa inamsumbua. Na mtumishi wa Mungu alipomwekelea mkono, deliverance yake ilipoanza, ilianza hivyo through kutapika hizo uchafu, kutapika hizo uchafu. Bwana asifiwe.
Amen.
2016 ilipofika akakuwa totally healed. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndiposa Mungu anionyeshe kuwa ameponyesha huyu mtoto. Nakumbuka tulitoka intercessor na mvua ikatufungia tu mahali tukienda nyumbani. Kufika home mimi nilipata mtu yeye anaoga kwa mvua. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza nikamuuliza nikamwambia, wewe hufai kupigwa na baridi na hufai hata kukaa kwa maji baridi. Lakini nikaambia Mungu, wewe chukua ushukani. Maana chenye uoga iliniingia ni kuwa ataanza kufanya vile niliambiwa hospitali. Bwana asifiwe. Lakini maana Mungu alikuwa amechukua ushukani tangu siku ya kwanza. Yule mtoto nilimmonitor, hakushikwa na homa, hakushikwa na baridi, hakufanya jambo lolote.
Amen.
Badala yake alipata nguvu na alikuwanga kijiti, juu ile shida ilikuwanga imeshikana pamoja na hiyo kifua. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo hii tunapoongea na hii corona ni mnono hata kuliko kila mtu kwa nyumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye ndio mnono kuliko watu wote kwa nyumba. Na haya yote healing yake ilipatikana through Pastor Faith. Bwana asifiwe.